Kidete oye! Mama Samia oye! Profesa Kabudi oye! Na diwani je? Asante. Mheshimiwa Profesa, mzee wangu na kaka yangu na mbunge wa Kilosa, kwanza nashukuru kwa kunifikisha hapa, na nataka niwaambie wananchi wa Kilosa, Profesa Kabudi ukiingia bungeni, njia ya mimi kwenda kukaa kwenye kiti changu lazima nipite nyuma yake. Kwa hiyo ukipita nyuma anakwambia hey, hey, njoo njoo kijana. Ehe. Naam Prof. Sasa Kidete ananitajia haya mabwawa yako matano. Yako mangapi? Matano. Matano. Na wakati nafanya ziara hii ya mkoa wa Morogoro niliongea naye siku ya Alhamisi usiku. Kabla mimi kumpigia simu yeye akanitafuta. Akaniuliza, nasikia una ziara mkoa wa Morogoro, unafika Kidete? Nikamwambia ili njia yangu ya kwenda kukaa kwenye kiti iwe rahisi lazima nifike. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kuwapeni salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kanituma, kaniambia nifike Kidete hata kama ni saa 7 usiku, tutawasha taa za magari, tutakutana, tutaongea. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nimekuja na mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji. Ninaye hapa, anaitwa Raymond Mndolwa. Lakini vile vile nimekuja na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, naye nimekuja naye, na ninao wataalamu wengine wa wizara, naye mkurugenzi wa maendeleo ya mazao. Kwanza nataka niwatie moyo, niwatie moyo. Serikali ya awamu ya kwanza ya Baba wa Taifa ilifanya kazi yake, ikayatunza haya mabwawa. Mabwawa haya yalikuwa chini ya railway zamani, lakini sasa hivi yalihamishiwa chini ya Wizara ya Kilimo, chini ya Wizara ya Kilimo. Mwaka huu kwenye bajeti ya mwaka huu linajengwa bwawa moja linaitwa Msagali. Tunaanza kujenga bwawa la Msagali, na mimi nimekuja kujionea bwawa la Kidete, na nimekuja na naibu katibu mkuu wangu wa wizara. Kwa nataka niwaahidi kwamba wataalamu wa Wizara ya Kilimo watashirikiana na wataalamu wa Wizara ya Miundombinu ili tuje tuyakague haya mabwawa yote matano na tuanze kuyaangalia yanahitaji marekebisho na ujenzi wa namna gani. Na nataka niwahakikishie mwaka wa fedha ujao tutaanza kuyajenga haya mabwawa. Hatutaruhusu wananchi wa eneo hili wapate umaskini kwa sababu ya jambo dogo. Nimejionea lilikopasua bwawa, nimeona namna ambavyo bomba limewekwa lilikuwa linapeleka maji wapi? Kwenye kilimo, na nimeona ile nguzo ambayo ilikuwa inatumika kupima wingi wa nini? Wa maji. Nimejionea mwenyewe. Nataka nikuahidi Prof, maelekezo ya Rais ni kwamba lazima haya mabwawa yajengwe. Na kupitia mkutano huu ninamwagiza Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, tukifika Dodoma kesho, kazi ya kwanza ni kuandika barua kwa Katibu Mkuu Wizara ya Miundombinu, wakutane na watu wa reli, kifanyike kikao next week, wiki ijayo. Wakishamaliza hicho kikao cha kukubaliana namna gani tutaanza ujenzi wa eneo hili, na hatuhitaji kutafuta mkandarasi mwingine kwa kuwa kuna mkandarasi wa SGR yuko eneo hili. Kazi tunayotakiwa kuifanya sisi ni kazi moja tu, kuangalia design iliyokuwepo, kama inatakiwa kufanyiwa maboresho ifanyiwe maboresho, tukae na mkandarasi tumpe extension ya kazi, yeye huyo huyo ayajenge haya mabwawa.